Sallallahu alayhi wa alihi, man taraka ash-shahawati kana hurran wa man taraka al-hasada kanat lahu al-mahabbatu 'inda an-nas 'izzu al-mu'mini ghinahu 'ani an-nas. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yule mwenye kujizuilia na tamaa zake, mwenye kuizuia nafsi yake na tamaa, basi huyu mtu anakuwa yuko huru. Na mwenye kuacha husda, mwenye kuacha kuwa husudu watu, basi huyu mtu watu watampenda. Lakini mwisho anamalizia anasema utukufu wa mu'min ni kule kuwa na utajiri wa watu, ni kule kuwa na watu wengi. Ndugu zangu, Mtume katika hadithi hii anamaanisha ya kwamba unapokuwa na tamaa na jambo lolote, unapokuwa na tamaa na kitu chochote, moyo wako unakuwa hauko huru, muda wote wawazia kile kitu unachokitamani. Na unapohusudu watu, unapowafanyia husda watu, siku zote huwezi ukapata mapenzi ya watu, huwezi ukapendwa na watu. Lakini Mtume anatukumbusha ya kwamba utajiri mkubwa katika ulimwengu huu wa dunia na akhera ni utajiri wa kuwa na watu wengi, ni utajiri wa kuwa na watu.